Ni wakati mwingine wa kuweza kukujuza yale usiyoyajua kutoka katika pande zote za dunia. Na leo nataka nikujuze ukweli na uvumi kuhusu kifo cha Michael Jackson. Nitakaye kusimulia ni mimi Hamis Jumaa. Katika historia ya muziki na utamaduni wa pop, hakuna jina kubwa zaidi kuliko Michael Jackson, aliyewahi kuwa mfalme wa muziki wa pop. Michael Jackson ameacha urithi mkubwa usioweza kusahaulika. Hata hivyo, tangu kifo chake mwaka 2009, uvumi na nadharia mbalimbali zimeenea zikidai kwamba Michael Jackson bado yupo hai. Je, kuna ukweli wowote nyuma ya madai haya? Mnamo Juni 25, 2009, dunia ilipokea habari za kusikitisha kwamba Michael Jackson amefariki dunia kutokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 50. Uchunguzi wa madaktari ulionyesha kwamba kifo chake kilitokana na mchanganyiko wa madawa za kutuliza maumivu alizokuwa akitumia, ikiwemo Propofol. Madaktari walihitimisha kuwa overdose ya dawa hizo ilisababisha kifo chake. Licha ya ushahidi wa kifo chake, kumekuwa na uvumi mwingi ukidai kwamba Michael Jackson hakufa kweli. Nadharia hizi zimechochewa na mambo kadhaa. Baadhi ya watu wanadai kumuona Michael Jackson katika sehemu mbalimbali baada ya tarehe ya kifo chake. Kuna video na picha zinazosambaa mtandaoni zikionyesha mtu aliyefanana naye katika matukio tofauti, ikiwemo kwenye misiba ya watu wa familia yake. Baadhi ya wanachama wa familia ya Michael Jackson kama Toya Jackson ameshawahi kutoa kauli za kushangaza ambazo zimeongeza moto kwenye uvumi huu. Hata hivyo, kauli hizi mara nyingi zimechukuliwa nje ya muktadha au zimefafanuliwa vibaya. Nadharia nyingine zinadai kwamba Michael Jackson alichoshwa na maisha ya umaarufu na alijifanya kuwa amekufa ili kuanzisha maisha mapya ya kisiri. Waumini wa nadharia hii wanataja changamoto za kisheria, deni la kifedha na shinikizo la kisaikolojia kama sababu za uwezekano wa kutoweka kwake. Kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, X, zamani Twitter, wafuasi wa Michael Jackson wamekuwa wakishiriki ushahidi unaodai kwamba Michael Jackson yupo hai. Hata hivyo, ushahidi huu mara nyingi ni wa kupotosha na hauna msingi wa kisayansi. Ingawa ni jambo la kawaida kwa mashabiki kukataa ukweli mgumu kuhusu kifo cha kipenzi chao, ukweli unatosha kuondoa shaka zote kuhusu kifo cha Michael Jackson. Uchunguzi wa mwili wa Michael Jackson uliofanywa na wataalamu wa afya ulithibitisha sababu za kifo chake. Ripoti hizi zimeidhinishwa na mamlaka za kisheria na ni sehemu ya rekodi rasmi. Daktari wa Michael Jackson, Conrad Murray, alihukumiwa kwa mauaji yasiyo ya kukusudia kutokana na jukumu lake katika kifo cha Michael Jackson. Hii inaonyesha kwamba kifo cha Michael Jackson kilikuwa ni tukio la kweli na si la kujificha. Familia ya Michael Jackson imethibitisha mara nyingi kwamba Michael Jackson alifariki mwaka 2009, ingawa kuna kauli zinakinzana. Msimamo rasmi wa familia umebaki kuwa Michael Jackson hakuwa hai baada ya tarehe ya kifo chake. Nadharia za njama na uvumi kuhusu maisha ya Michael Jackson baada ya kifo chake zinaweza kuwa za kuvutia, lakini ukweli unabaki wazi. Michael Jackson alikufa mwaka 2009 na ushahidi wa kisayansi na kisheria unathibitisha jambo hili. Wakati huo huo, urithi wake utaendelea kuishi katika muziki wake na mashabiki wake watadumisha kumbukumbu zake kwa vizazi vijavyo. Ni hayo tu katika NIJUZE ya Asam Online TV. Tafadhali baki hapa hapa kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.